Nimerejea wapenzi watazamaji na mengi tena zaidi ili niwapakulie. Cha msingi tu wewe tega tu sikio peke yake ili nikupakulie mengi. Wapenzi watazamaji, kama rais wetu William Ruto anafikiri kwamba maandamano ya vijana wa Gen Z yataisha kutoka kwa taifa la Kenya, anajidanganya. Yeye tu kama anataka kuweza kumaliza maandamano, wacha aketi chini afanye tu jinsi ambavyo vijana hao wanataka. Maandamano gani ambayo yamewahi fanyika katika taifa letu la Kenya kwa zaidi ya mwezi mmoja? Si aketi yeye chini aweze kufanya jinsi ambavyo anataka. Lakini endapo ataendelea sasa na hizi vitisho ama hivi vitisho ambavyo ameweza kuanza kuvitoa hii leo siku ya Jumapili, pole. Hivi vitisho vitaweza kuchochea, vitongeza mafuta maandamano ya vijana wa Gen Z. William Ruto anadhani kwamba Kenya ni Uganda. Huh? Let me tell you, Uganda na wao wameweza kutangaza maandamano wiki hii ambayo tunaingia. Wanataka nao Museveni aweze kuondoka mamlakani. But President Museveni ameweza kuwatishia Waganda akiwaambia kwamba Uganda is not like Kenya, mahali ambapo Kenya waliweza kuandamana. And I agree with him. Uganda is not like Kenya. Why am I saying so? Ukiweza kuangalia Uganda, mkuu wa majeshi ni nani? Ni mtoto wa Museveni, Muhoozi Kainerugaba. Angalia minister ni mtoto wa nani? Mtoto wa Museveni. Minister mwingine mke wa Museveni. So Uganda is not like Kenya. Museveni can command what military can will do. Lakini katika taifa letu la Kenya mkuu wa majeshi ni mtu tofauti. Wanajeshi wako katika side ya wananchi. Kama President Ruto ameweza kuamua kutumia vitisho eti ndiye aweza kunyamazisha maandamano ya vijana wa Gen Z, anajidanganya. Maandamano haya yatasonga mbele na hakuna Kenya atafanya unless aketi chini afanye jinsi ambavyo wanazungumza na kutaka. Mbona anazungumza hivyo? As we speak, kutoka taifa la Joe Biden, nikimaanisha Marekani, Wakenya ambao wanaishi katika mji wa Washington DC. By the way, do you know that Washington DC is the capital city of America? Wakenya ambao wanaishi upande wa Washington DC wameweza kujitokeza mnamo siku ya Jumamosi tarehe 20 na kuandamana. Na walijitokeza wakiandamana nje ya majengo ya benki ambayo inapea Kenya mikopo ya International Monetary Fund, IMF. Mambo yamechemka. Kipindi ambapo William Ruto anapiga domo ho, sijui nani ana sponsor maandamano, ndio yale upande wa Amerika. Waandamanaji hawa ambao walikuwa wameweza kuvalia suruali pamoja na tisheti ambazo zilikuwa na bendera ya Kenya, yani outfits ambazo zimeweza kushonwa kutoka kwa bendera ya Kenya ama kutoka kwa colors za bendera ya Kenya, waliweza kuandamana nje ya International Monetary Fund Bank ambayo inapea Kenya mikopo, huku wakiwa wanaimba "Ruto must go", wakiwa wanaimba "International Monetary Fund must go". And in fact, to make the matter worse, hawa waandamanaji walikuwa na mitambo ambao walikuwa wameweka ngoma wakiimba. Vile vile hawa waandamanaji walikuwa wamejipanga vizuri. Unaona wale Wakenya wote ambao wameweza kuuawa hichi kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, walienda wakachapisha picha zao, so walikuwa wamebeba hivi kipindi ambapo walikuwa wanaandamana.
Comrades, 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 Kenya viva Kenya! Kenya viva Kenya! Kenya viva Kenya! When we lose our fear, they lose their. When we lose our fear, they lose their. IMF, IMF last, IMF chini. Wakwende ama wasikwende? Wakwende ama Pass a very important message to the IMF that we are tired of your exploitation. We are tired of your manipulation, and that you should leave Kenya now. For many years, we have asked the IMF to stop loaning Kenya money because
Ruto must, Ruto must, Ruto must. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Asikwende. Ruto must, Ruto must, Ruto must. I want to thank everyone who came out here, especially those who came out with their children. Much love. Because we have to start teaching them right now. All the ones who have children. Watoto hoye!
And I'm also asking the incoming government to come up with a very clear strategy of how we're going to get out of the IMF. We don't need them. We should manage our resources better. We should do away with corruption, with wastage, with impunity. It's high time Kenyans say no.
Ndio nakuambia kama President Ruto anadhani kwamba maandamano yataisha, anajidanganya. Yeye tu acha keti tu chini afanye jinsi ambavyo vijana wanataka. Let him sit down and work as per the demands of the Gen Z. Lakini akianza vitisho, naona akitolewa mamlakani. Trust me. If Ruto is not going to humble himself, naona akitoka mamlakani. Trust me. Na atakuwa president wa kwanza kutomaliza muhula wake. Vijana hawa ama Wakenya hawa ambao walikuwa wanaandamana upande wa US, jinsi ambavyo umeweza kuona hapa, they were accusing the International Monetary Fund for interfering for Kenyans affairs. Hawa Wakenya wanatuhumu benki ya kupeana mikopo ya International Monetary Fund IMF kwa kuweza kuingililia masala ya Wakenya. Wanasema kabisa Kenya ni taifa ambalo liliweza kujipea uhuru 1963. There is no way you can come from America and then you go to Kenya, you start commanding the president. Yani you just control the president using a remote. Fanya hivi, fanya hivi, wafinye wa Kenya hivi. Hao wa Kenya katika kanda ambayo ilikuwa ni mrefu, singekuwekea yote, wanaiomba International Monetary Fund iweze kuchukua lawama kwa maafa, kwa vurugu ambayo iliweza kutokea katika taifa la Kenya kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. They asked the International Monetary Fund to take the responsibilities for the violence and the deaths witnessed during the protest. Wanasema hivi, kama sio nyinyi kuweza kuundia Kenya mswada wa bajeti, hatungeshuhudia maandamano. Yeah, there are some of the Kenyans who believe that the Finance Bill 2024-2025 was instigated by the International Monetary Fund. Wanaelewa, wanahisi kwamba hii mswada wa bajeti ambao uliweza kuangushwa uliweza kuundwa na International Monetary Fund because waliweza kuambia kwamba mkitaka muweze kuendelea mbele, ongezea Wakenya taxes hapa, ongezea hivi na hivi. And in fact, kabla hata Kenya haijaweza kusoma mswada wa bajeti kwenye bunge, International Monetary Fund waliweza kumuonya William Ruto, of course umeweza kuunda huu mswada, walazimishe Wakenya waweze kuaccept, utakusaidia but maandamano yatatokea. So International Monetary Fund wao peke yao ndio waliweza kuleta maandamano because kipindi ambapo walikuwa wanaleta hii finance bill, walimwambia Ruto kwamba maandamano lazima yatatokea because of the pressure and the new measures they told William Ruto to take. Hawa wa Kenya ambao walikuwa wanaandamana waliweza kuuliza maswali International Monetary Fund. Unajua anajaribu kugeuza kutoka kwa kizungu mbio mbio nikiwa naangalia hivi.
Waliweza kuuliza maswali International Monetary Fund hivi, mbona mnatongoza Kenya kwa kuweza kuipea mabilioni ya mikopo ambayo mabilioni ambayo itakuwa ni shida kulipa? Because waliweza kuambia hivi, tumewapea hii loans, tumewapea hizi measures, but Wakenya wataandamana. And unfortunately ile tax yote ambayo tunalipa hapa nchini 90% inaelekea International Monetary Fund kwenda kulipa mikopo ambayo wanapea Wakenya. So Wakenya hawa wanauliza hivi, mbona mnapea Kenya mikopo ambayo itakuwa ni ngumu sana kuweza kulipa? They accused the International Monetary Fund for crippling Kenya with billions that the country could not repay, and they demanded the end of the loans to Kenya because they give loans with conditions of high taxation. Wanawaambia hivi, from now, kipindi ambapo walikuwa nje ya International Monetary Fund, we need actions. We don't want you in Kenya. Just end your friendship with Kenya because we have realized that munapea Kenya mikopo then munawapea conditions kwamba muweze ama Ruto aweze kuwatoza Wakenya taxes kubwa. Vile vile waandamanaji hawa waliweza kutupilia mbali hatua ambazo zimeweza kuchukuliwa na Rais Ruto ili kuweza kupoesha maandamano ya vijana wa Gen Z, kama vile waliweza kusema kwamba kutupilia mbali Finance Bill 2024-2025 pamoja na kuweza kuwafuta kazi baadhi ya mawaziri, hicho kitu hakitaweza kusuluhisha maandamano, hakitaweza kumaliza yale matatizo ambayo Wakenya wako nayo. Kitu ambacho Wakenya wanahitaji ni actions. Asiwarejeshe cabinet secretaries mamlakani wale ambao aliweza kuwafuta, amalize corruption, aunde kazi kwa vijana pamoja na mambo mengine. Besides that, there is no protest which is going to end. Hicho ndicho Wakenya hawa waliweza kumwambia Mr. Ruto kutoka upande wa Marekani. Wacha tu nikuulize, do you think maandamano yataisha katika taifa letu la Kenya kipindi ambapo Mheshimiwa Ruto ameanza kutumia vitisho? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.